Unaweza kusema upepo wa rapa P Diddy kutokea nchini Marekani unazidi kuwakumba mastaa mbalimbali barani Afrika, na yote ni kutokana na baadhi ya mashabiki kuanza kuwahoji mastaa hao ya kwamba nini kiliwapeleka kwa Diddy, na je, skendo za Diddy hazihusiani na wao, hususan ukizingatia hivi karibuni kuna picha kadha wa kadha zimevuja ikiwemo video ya kwamba pengine Diddy kuna kitu alikuwa akifanya nao mastaa mbalimbali ikiwemo wale wanaotokea barani Afrika. Tunafahamu kwa sasa Diddy yupo korokoroni kutokana na tuhuma za ngono ambazo zinamkabili ikiwemo kukutwa na chupa 1000 za mafuta katika mjengo wake. Mmoja kati ya mastaa ambao wanakabiliana na tuhuma nzito ama maswali mengi mazito ni yule kutokea Afrika ya Kusini. Hapa namzungumzia Nkosinathi Innocent Maphumulo, wengi wakimfahamu kama Black Coffee. Huyu ni raia wa Afrika Kusini ambaye pia ni DJ lakini pia ni producer na ni mtunzi. Sasa aliwahi kukutana na Diddy mwaka 2017, yapo ambayo yaliongeleka na mastaa wengi ama mashabiki pia waliamini kwamba kuna kazi inaweza ikajitokeza baina ya Black Coffee na Diddy, ya kwamba katika harakati nzima za kimuziki. Lakini ukondo hayo hivi karibuni maswali yakawa mengi kiasi kwamba Black Coffee akajitokeza mbele ya vyombo vya habari kuzungumzia ukaribu wake na Diddy hauhusiani na skendo ambazo zinamkabili Diddy. Lakini moja kati ya maswali ambayo pia yamekuwa magumu kwa ni watu kuuliza kwamba je, inaonekana kama Black Coffee aliwahi kupewa private jet na Diddy. Hivi ni kawaida kawaida tu kwamba Diddy ametoa private jet kwa msanii mwenzake Black Coffee bila kitu chochote kuendelea? Maswali hayo utajibu wewe mwenyewe na comment zako, lakini sisi tunaangalia kile ambacho Black Coffee kimemtokea juu ya skendo za Diddy hapa na kudondoshea comment ambayo Black Coffee mwenyewe aliandika baada ya kuzungushwa ama baada ya kupewa private jet na kuzunguka katika viunga mbalimbali Miami huko nchini Marekani. Aliandika hivi: "Thanks for the ride to Miami, big blow Diddy, promise to one day give you a ride too." Kisha akaweka emoji za kushukuru shukuru. Ni moja kati ya comment ambayo Black Coffee ambaye anajiita Really Black Coffee katika peji yake huko ya Instagram na Twitter akiweka hizo emoji za kushukuru, na kisha kuna picha ambazo akaziweka kwamba amepeana mikono, amepeana hug na Diddy, pembeni jeti inaonekana. Na sasa hii ikasababisha watu wengi kuanza kujiuliza maswali kwamba hiki ambacho kinamkabili Diddy na yupo gerezani, je, Black Coffee anataka kutumaanisha nini ama anataka kutuaminisha nini? Mimi naitwa Mikanaba na hii ni Ayo TV ENT. Tuungane kwa ripoti zaidi. Huu hapa mchanganyo wa picha na video zikimwonyesha Diddy na Black Coffee juu ya private jet. Maswali mengine na majibu, comment dondosha hapo kisha utuambie.